Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika huu ulimwengu na amekadiria makadirio na ameweka barabara za kupita ili tuyafikie mafanikio, na hakuna yoyote atakayefikia mafanikio isipokuwa yule ambaye atapita kwenye barabara alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiwacha kupita kwenye barabara alizoziweka Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi tutajikuta kuanzia katika maisha ya dunia tunaishi kwa tabu, maisha hayendi vizuri, na mbele ya Allah tabaraka wa taala mambo yanakwenda kuharibika, laisa alqiyas. Miongoni mwa nidhamu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam ili maisha yaende vizuri, ili mimi na wewe tuheshimiane, ili mimi na wewe tusidhulumiane, Allah na mtume wake wameweka nidhamu, kila mmoja afanye na ashughulike na mambo yanayomuhusu yeye, yasiyomuhusu yeye asiyaingilie, asiyavamie, kwa sababu kwenye tabia ya kuingilia mtu yasiyomuhusu, kwenye tabia ya mtu kuvamia mambo yasiyomuhusu yeye, kunazalisha fitna kubwa baina ya wanadamu. Lile jambo ambalo yeye linamhusu akilifanya, hulifanya kwa itqan na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, lakini lisilomhusu yeye huwa mwanadamu hajali ni kiasi gani mwenzangu huyu ataharibikiwa katika jambo hili kwa sababu ya maneno yangu au kwa sababu ya vitendo vyangu. Kuna kitu Kiswahili tunaita fitina, kufitinisha baina ya watu, na hili linazalika kwa tabia ya mtu kuingilia yasiyomuhusu yeye, akavamia mambo ya watu pale. Automatically, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, nidhamu inaharibika. Kwenye Kiarabu na kwenye sheria jambo hili linaitwa annamima. Annamima ni neno linalobeba maana pana sana. Miongoni mwa maana zake wanasema wanawavyuoni ni tahrishun baina nnasi, ni kuweka uchonganishi baina ya watu. Wewe au mimi tukijitia kuvamia yasiyotuhusu, automatically kinazalika hichi kitu la huyu kumpelekea huyu kwa njia ya kufisidi. Tahrishun baina nnas ni kuweka uchonganishi baina ya watu. Wasayun bainahum bilifsadi, na kufanya bidii baina ya watu kwenda huku na huku kwa ajili ya kuharibu. Na Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusallun, hakika shetani amekata tamaa kuabudiwa na Waislamu. Zamani huko alikuwa akiabudiwa huko, lakini hivi sasa kwa Uislamu huu ulivyofikia, akipatikana mtu kuabudu shetani, huyu ni mjinga wa kutupwa. Amekata tamaa shetani kwamba mimi kwa hawa watu walipofikia siwezi kuabudiwa tena. Walakin at-tahrish, lakini kuchonganisha, hilo hajakata tamaa, hilo hajakata tamaa, na anaweza kutumia watu katika jamii za Waislamu kufikia kwenye malengo yake hayo, kuchonganisha baina ya watu. Ifshau sirri, kuzitoa siri za watu hazikuhusu. Ukakaa na watu ukaanza kumzungumza fulani na kumtolea siri zake. Wa hatku satri, kuvunja stara za watu. Amma yukrahu kashfuhu, mambo ambayo inachukiwa wewe kuyaweka wazi mbele za watu. Hii inaingia vile vile katika maana ya annamima kwa mujibu wa sheria, kuvunja siri za watu ambazo hutakiwi kuzitoa. Kadhalika kashfu ma yukrahu kashfuhu min alaqwali wal a'mal, maneno ambayo umeambiwa wewe na watu kupewa amana, hii ni siri, au kitendo ambacho umekishuhudia kwa mtu, kitendo hicho ni siri, wewe ukaja ukakikashifu ukakiweka wazi mbele za watu, hili jambo katika sheria linaitwa annamima. Na wanavyuoni wanasema Annamimatu kabiratun min kabairi dhunub, umbea, ufitinishaji, kuchukua maneno ya huku kupeleka huku, au kuingia pahala huhusiki wewe ukaenda kujipeleka kutoa siri za watu kwa lengo la kuharibu, sio lengo la kutengeneza, lengo la huyu aharibikiwe, imma apoteze maisha au apoteze kitu katika mali yake. Ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Wa min fawahishi luyub, na ni katika aibu chafu ambazo Muislamu hatakiwi kusifika na tabia hii, si wanawake si wanaume. Na mwenye tabia hii tadullu ala nafsin saqima, inajuilisha juu ya nafsi chafu, nafsi mbovu, nafsi gonjwa yenye maradhi, katika yale maradhi aliyoyasema Allah jalla jalalu, fi qulubihim maradhun, kuna baadhi ya watu katika nafsi zao kuna maradhi, na miongoni mwa maradhi mabaya sana ambayo mtu atakuwa nayo katika nafsi yake ni kuwa na ugonjwa wa tabia hii ya kupenda kujiingiza kwenye mambo yasiyomhusu au kukashifu siri za watu au kuweka fitna baina ya watu, maneno ya huku peleka huku ili haribu mafungamano baina ya watu. Tabia moja mbaya sana na ni ugonjwa mmoja mbaya sana huo. Tadullu ala nafsin saqima, yajuilisha juu ya nafsi yenye ugonjwa, wa tabiatin laima, na tabia mbaya yenye kusemwa vibaya katika Uislamu. Jarimatun tudhakki nara aladawa, huu ni ugonjwa ambao unaamsha na kuchochea moto wa uadui baina almutaalifina, baina ya watu wenye kuzoeana, watu wenye kupendana, walioanza kusoma toka wadogo wakashirikiana katika mambo, sasa wamekuwa watu wazima. Anakuja mtu na tabia hii ya ufitinishaji, anapachika punje ndogo sana baina ya watu hawa, ndugu hawa, mke na mume, wa hakadha. Watu wanagombana wafikie pahala kusema mimi asinizike huyu na nikifa mimi asilisogelee jeneza langu huyu, kwa sababu ya fitna iliyoletwa haina kichwa wala miguu. Tabia mbaya sana, ni uovu ambao unaamsha moto wa uadui baina ya watu wenye kupendana. Daun, huu ni ugonjwa yahmilu ala atajassusi, ugonjwa ambao unawabeba wenye ugonjwa huu kuwa na tabia ya kupekua pekua, kufuatilia mambo na aibu za watu ili wakazikashifu wawatolee siri zao, kwa sababu hapati ajenda ya kuzungumza mbele za watu mpaka awe na siri. Mnajua nyie kuna hivi na hivi na hivi, yule anasema hivi na hivi na hivi. Ugonjwa wenye kumfikisha mtu kwenye hatari mbaya ambayo Mwenyezi Mungu anasema wala tajassasu, wala msikae mkapekuana mkachunguzana mkafuatiliana, kwa sababu hilo litapelekea msengenyane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwasengenye wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi, ale aitafune nyama ya ndugu yake, maitan, hali ya kuwa ni maiti. Baba mmoja mama mmoja, ende akafukue kaburi lake, ashike jembe na paulo kwa ari. Unakwenda wapi? Ni wacheni na kwenda kutafuta nyama ya maiti, tena ndugu yake wa damu aitafune kwa ukatili wa hali ya juu. Kitendo hicho ni sawa na wewe au ni sawa na watu kuketi pahala kumsengenya ndugu yao Muislamu, na wakati mwingine usengenyaji ule umebeba fitna, hauna maneno ya kweli ndani yake. Jamii zikashindwa kuelewana, watu wakajifikisha katika gonjwa la kupekuana, watatabu akhbari al-akharin, na kufuatilia habari za watu wengine. Wanamam kadhabun, na sheria imehukumu mtu mwenye tabia hii ya kuokota maneno, kuokota vitendo, kupekua siri za watu, mbele ya Allah tabaraka wa taala huhesabika kuwa ni minal kadhabin, ni katika watu waongo. Munafiqun, ni mtu mnafik ambaye akikutana naye Muislamu mwenziwe anakutana naye kwa sura nzuri, akiondoka akimpa mgongo anakwenda kumsema, anakwenda kumfitinisha. Munafiqun namamun munafiq, mfitinishaji ni mnafik wa wazi.
La yastahiqu, hastahiki mtu huyu kisheria, an yusmaa liqaulihi, kusikilizwa kauli yake pahala popote ambapo Waislamu wanahitaji kauli ya ushauri. Mbea mfitinishaji haitegemewi na kusikilizwa kauli yake, kwa sababu ni fasik. Wa in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Lazima kwanza tukae kitako, kauli yake haisikilizwi, wala yuta'u, wala hawezi kutiiwa kisheria, wala yu'khadhu binasihatihi, wala kama anatoa nasaha pahala fulani, nasaha zake kisheria hazikubaliki kuchukuliwa, kwa sababu tunahofia kwa neno lake moja tunaweza kupoteza uhai wa mtu. Kwa neno lake moja tunaweza kugombanisha mke na mume, kwa tabia ya ufitinishaji, kwa tabia ya uchonganishi. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Sifatun mutawaliyat, hizi ni sifa zilizofuatana. Kullu khaslatin, kila jambo lilotajwa katika aya hii ambayo Allah anamkataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia wala tuti', wala usimtii, usimsikize ukayachukua maneno yake ukayabeba. Zikatajwa sifa zake, sifatun mutawaliyat, ni sifa zenye kufuatana. Enyi ndugu wa Kiislamu, kullu khaslatin, kila jambo katika mambo yaliyotajwa hapa katika kauli ya Allah, ashaddu min al-ukhra, linakuwa ni baya kuliko jengine, qubhan wa fuhsha, katika ubaya wake na uchafu wake. Kulla halafin, mtu mwenye tabia ya kuwapa hapa ovyo ovyo, muongo, na anajua hawa ni Waislamu, ili mimi waniamini juu ya yale ninayowaambia katika mambo ya ufitinishaji. Aape, anajua menki hapa hawa Waislamu washanichukulia, wallahi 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 wallahi. Mahin ni mtu mmoja dhalili sana mbele ya Allah, hapendwi kuonekana mbele ya Allah. Hamazin, msengenyaji. Mashaim binamim, anatembea kwa kufitinisha watu, achukua maneno ya huku apeleka huku. Manna'in lilkhairi, ni mtu mwenye kuzuia khairi zisiwafikie watu. Wakati mwingine kwenye jamii, huyo anayefitinishwa ni mtu bora, ni mtu mwenye kusaidia watu, kama si mali basi elimu au hivi au vile, achukue maneno ayapeleke. Tena wakati mwingine hatari inavyokuwa kubwa, ayapeleke maneno ya uongo ya kufitinisha katika vyombo vya dola vya kuhakikisha kwamba huyu ikibebwa fitna hii uhai wake umekwenda, wabakie watoto ni mayatima, wabakie wake ni wajane, kwa sababu ya neno moja au maneno mawili aliyotoa huyu. Manna'in lilkhair, ni mwenye kuzuia khairi isiendelee. Mu'tadin, ni mwenye kuvuka mipaka katika maneno yake na vitendo vyake. Athim, ni mwenye kubeba madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema inna sharra nnasi, hakika mtu mbaya zaidi katika watu wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhul wajhaini, ni mtu mwenye sura mbili. Akikutana na huyu anamtazama kwa bashasha, lakini akigeuza uso wake akienda kwa wengine, anakwenda kumsengenya, kumwekea vikao vya kumteketeza, kumfitinisha baina ya watu. Alladhi yati haula, Mtume anasema huyu ni mtu ambaye anakuja kwa kundi hili la watu biwajhin, kwa uso fulani, wa haulai biwajhin, na anakwenda kwa watu mwingine, anakwenda na uso mwingine kabisa. Tukikutana naye msikitini ni mwema, anakaribia kuwa sahaba, lakini tukipishana naye, tukipeana migongo, anakuwa ni mtu mmoja hatari, nyoka mwenye sumu mbaya sana. Imepokewa hadithi kutoka kwa Asma ibn binti Yazid radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal ala ukhbirukum bishirarikum, Mtume anawaambia masahaba wake, je, nisikupeni habari kwa kiumbe mbaya zaidi katika viumbe wanaokanyaga katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anasema almashauna bin namima, watu wenye kutembea kwa kufitinisha ndani ya misikiti.
Wamo katika mitaa, wamo kwenye majumba, wamo maserikalini, wamo. Hawapendi mafanikio ya watu, hawapendi kuona watu wamekaa wanaelewana, hawapendi kuona kheri zinawafikia watu. Almashauna binnamima, watu wenye kutembea kuchukua maneno ya huku kupeleka huku, biqasdi lifsadi. Almufsiduna baina alahibba, Mtume anasema hawa ni watu wenye kufisidi baina ya vipenzi vinavyopendana. Albaghuna lilburaa lanat, ni watu wenye kufanya uadui kwa watu ambao hawana makosa yoyote, lakini wanawafanyia uadui. Tena ni mu'tadin au mu'tadin, ni watu wenye kuvuka mipaka sana katika tabia hiyo. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala thaniyatan faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wal aqibatu littaqwa. Ndugu zangu wa Kiislam, na kuhusieni tena kwa mara nyingine katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia. Na tufahamu ya kwamba idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mwanadamu hayuko tayari kuvaa nguo ya uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, hubadilika mbele ya Allah akahesabiwa yuko uchi hata kama amevaa mavazi mazuri kiasi gani. Wa khairu libasi al-abdi ta'atu rabbih, na vazi bora la mwanadamu kuvaa ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri kwa yoyote yule ambaye ana ujasiri katika moyo wake wa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala yastahi, wala haoni haya. Marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabraini, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye makaburi mawili. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema innahuma la yu'adhabani, hakika makaburi haya mawili yanaadhibiwa vibaya mno. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa makosa makubwa ambayo hawakuweza kuyawacha huko duniani. Ni mambo madogo madogo ambayo kila mtu anaweza kuyaepuka, lakini hivi sasa wanaadhibiwa adhabu kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika waliozikwa kwenye makaburi haya, fakana la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri kutokana na mikojo yake, anafanya haja yake ndogo, hali ya kuwa pengine amesimama, hajali kwamba kuna chembe chembe zitamrudia katika nguo zake na miguu yake, au akisha kufanya haja ndogo hastanji vizuri, kujisafisha vizuri, anakwenda kuingia kwenye ibada ya sala hali ya kuwa na chembe chembe za najis. Jambo dogo sana lilikuwa linahitaji umakini mdogo sana. Anaadhibiwa leo na Mwenyezi Mungu kwenye kaburi adhabu kubwa mno. Wa amma al-akhar, na ama huyu mwingine, fakana yamshi baina nnasi bin namima, huyu alikuwa anaishi baina ya watu kwa kufitinisha. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl, na fitna ni jambo baya sana kuliko kuua. Na katika aya Mwenyezi Mungu anasema wal fitnatu akbaru min al-qatl, na fitna ni kitu kikubwa mno kuliko kuua, kuliko kuua. Mtume anasema ataadhibiwa mwanadamu kwenye kaburi Kwa tabia hii, umbea mwingi, mambo hayamuhusu, kachukua maneno huku kapeleka huku, kwa lengo la kuharibu maisha ya watu na maamiliano na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna iblisa yadau arshahu ala almai, hakika shetani anaweka kiti chake cha enzi cha ufalme wake kati na kati ya bahari, juu ya maji. Thumma yabhathu sarayahu, kisha anatuma majeshi yake, anatuma majeshi yake. Faadnahum minhu manzilatan, katika majeshi yake yule atakayepata nafasi ya kuwa karibu zaidi na yeye, ambaye kamfurahisha sana, a'dhamuhum fitnatan, ni yule atakayekuwa na fitna kubwa kuliko wote. Anatoka anakwenda anamsababisha mtu anafanya uzinifu, huyo hajafikia katika kile kiwango anachopendeza kwake. Anasema Mtume, yajiu ahaduhum fayaqulu, anakuja mmoja wao kwa shetani baada ya kwenda mchana kutwa kupoteza watu. Sasa anarudi anakuja kuleta ripoti, umefanya nini leo wewe huko duniani umekwenda wewe? Anasema pale, faaltu kadha wa kadha, mie nimefanya hivi na hivi, leo nimemsababisha mtu hakuswali, leo nimemsababisha mtu amezini. Lakini katika yale anayosema hakuna ufitinishaji mle. Fayaqulu, shetani anamwambia, ma sana'ta shay'an, wewe hujafanya kitu. Ala, hakufanya kitu. Hakufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu kamfanya mtu asiswali. Anaambiwa hujafanya kitu bado, wewe bado hujafanya kitu. Thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja mwingine, fayaqulu, anakuja kusema pale, ma taraktuhu, leo nilikwenda huko nikamuandama mwana wa Adamu, sikumuacha, jino kwa jino, mguu kwa mguu, hatta faraktu bainahu wa baina mraatihi, mpaka nikahakikisha nimemfarakanisha yeye na mkewe. Nimetia fitna pale, nimetia fitna. Watu walioana wakaishi miaka mingi, wakajenga, wakapanga, wakashauriana, wakazaa, leo wanakuja kuachana kwa kijifitna kilichokuja kuletwa pengine na jirani. Kaja kaingiza kapachika maneno yake mawili matatu pale, ndoa imevunjika. Sasa watoto wanapata malezi ya tabu. Kafitinisha baina ya mke na mume, kafitinisha baina ya baba na watoto wake, kafitinisha baina ya ndugu, baba mmoja mama mmoja, kwa sababu ya mirathi iliyowachwa. Kafitinisha kwenye jamii. Msikitini watu hawaelewani, kamati zinaweka vikao mtindo mmoja. Msikitini mtu anasema hapa patachimbika, msikitini patachimbika. Pachimbike nini msikitini? Msikitini ni nyumba ya amani, mbona pachimbike? Aseme mtu hamunjui, kumbe mie, basi mtanitambua mara hii, mimi ndo mwana wa mwana, mtanitambua. Msikitini kuna mtu kaja kaleta fitna. Yule akirudi kwa kiongozi wao Ibilisi mkuu kusema maneno hayo, mimi nimefitinisha huko leo. Qala fayudnihi, Mtume anasema atamwambia njoo karibu, njoo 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 karibu. Wayaqulu, na shetani anasema kumwambia, ni'ma anta, wewe ndiyo mtu ninayemtaka, wewe ndo mtu bora kwangu kwa hilo ulifanya wewe. Riwaya zinasema anavua taji lake anamvicha kichwani, kisha awaambie wengine, nataka watu wa namna hii. Mtume kasema, inna shaitana qad ayisa an ya'budahu almusallun, shetani ashakata tamaa kwamba iko siku eti sisi tutakwenda kumwabudu. Hayo mambo ni ya ujinga uliopindukia, yashapitwa na wakati, tukaabudu shetani. Walakin atahrish, lakini kuchonganisha baina ya watu, kuvuruga maamiliano, watu wasielewane, hilo hajakata tamaa, na atavuruga baina ya watu wenye kushikamana na kupendana. Yaqulu Hammad ibn Salama, tusikilizeni kisa hiki ndiyo kitatupa mazingatio katika khutba yetu ya leo, ili ujue ubaya wa fitna, ewe ndugu yangu Muislamu. Hammad ibn Salama rahimahullahu ta'ala anasema, baa rajulun abdan, kuna mtu aliuza mtumwa wake wa kiume. Waqala lilmushtari, na akasema kumwambia yule anayenunua mtumwa yule, ma fihi aibun illa namima, huyu mtumwa ninakuuzia. Na Uislamu umefundisha tukiuziana tusifichane, kama kitu kina aibu, kama kitu kina dosari tuamrizane. Bwana huyu hana aibu yoyote, dosari yoyote, isipokuwa huyu ni mbea mfitinishaji huyu. Hiyo ndo aibu yake. Faqala, akasema yule mnunuaji, radhitu, mimi nimeridhia, ni hivyo tu, ni hivyo tu, basi twende. Akamchukua kenda naye. Fashtarahu, akamnunua. Famakatha alghulamu ayaman, yule kijana akaishi katika ile nyumba ya yule bwana wake aliyemnunua hivi sasa. Thumma qala lizaujati maulahu, siku moja inamkereketa, yani ishapita siku kadhaa hajafitinisha, hajaona ye ndani ya nyumba moto unawaka, mke na mume hawaelewani, ndo raha yake, anaona mambo hayana raha za mambo yale, nishafanya mambo yangu pale, yeye anaona raha hivyo, mambo ya watu yaharibike. Asema akamwambia mke wa bwana wake aliyemnunua, inna sayyidi, hakika huyu bosi, la yuhibbuki, kwanza hakupendi. Sikiza nikwambie, mimi niko naye kila wakati kama kuna kitu ambacho kinanikereketa kwenye nafsi yangu nataka nikwambie kila siku, siwezi, siwezi, lakini hivi sasa naona kinankera na ninakuonea huruma mamangu, hakupendi huyu mtu. Wa huwa yuridu, na anataka an yatazawaja alaika, nishasikia mipango ninaiona, anataka kuongeza mke huyu, na ataongeza mipango yote mimi ninaijua. Fakhudhi almusa, nakwambia fanya hivi ili nikusaidie mamangu, chukua kiwembe, wahliqi min sha'ri qafahu inda naumihi sha'arat, na umkate nywele kwenye kichogo hapa, kwenye kisogo chake, kata vijipande pande vya nywele hivi, hatta asharahu alaiha, mpaka mimi niende nikamfanyie viji uchawi uchawi, viji mambo mambo vya kitaalamu kwa kutumia nywele hizo, fayuhibbuki, ili apate akupende. Yule mwanamke alipoambiwa maneno hayo akachukua maamuzi ya kufanya hivyo alipopewa maelekezo. Mfitinishaji huyu, thumma qala lizauj, kisha akaja kwa yule mume ambaye ndiye bosi wake akamwambia, inna mraatak, hakika mke wako, ittakhadhat khalila, hivi sasa nimegundua ana mchumba mwingine, ana mpenzi mwingine kinyume na wewe. Mimi ndo niko hapa ninafanya kazi nyumbani na ninaona mienendo yake, ana mwanamme mwingine. Na baya zaidi nililogundua, ewe bosi wangu, mimi naona nafsi inanikereketa na kuonea huruma bosi wangu, unanishughulikia vizuri na nina hakadha na mna haka. Wambea wanataabu wafitinishaji bwana. Wanakwenda mbele ya pahala hivi kwenye kituo cha polisi au kwenye mahakama au kwenye hivi, wanakwenda na maneno, huwezi kuamini maneno anayapanga saa ngapi mtu ana huyu. Huwezi kuamini maneno haya anapanga saa ngapi mkoma huyu. Ana maneno mazuri ambaye ninakupenda sana mimi, na ninavyoona hivi sasa kwa njama ninavyoziona zinakwenda, watara na mke wako anaona ameamua hivi sasa antaktulak, ili akuue wewe, ili ende akaolewe na yule mwanamume mwingine. Sasa ninakupa njama ewe bosi wangu wewe, fatanawam laha, ikifika usiku jifanye kama umelala hivi, usilale. Ukilala yakija kutokezea mambo yakakukuta, mie simo, ndo ninakwambia hivi, usilale, jifanye kama umelala. Tanawam laha, jifanye kama umelala, hata taarifa dhalika, ili uligundue hilo we mwenyewe, kuna mambo utayaona. Basi fatanawama laha, yule bwana mkubwa akajifanya amelala hivi usingizini, kufumba macho hivi. Fajaat almar'atu, mwanamke huku naye amejipanga kuambiwa, ukimuona mume wako amelala, nenda kakamate nywele za kwenye kisogo hapa, zikate nikakufanyie mambo mie, umdhibiti mumeo. Alipofika pale, fajaat bilmusa, kaja na wembe mkali sana, kisu kikali sana. Fadhanna annaha turidu qatla, mume ghafla kainuka kakamata mkono mwanamke hivi, akiwa anayakini kwamba yale niliyoambiwa kwamba nijifanye nimelala, kuna mambo yatatokezea, ndiyo haya, anataka kuniua. Akamwambia, ama kwa hilo mama hutowahi, nitakuwahi wewe. Faqatalaha, faqama ilaiha faqatalaha, akasimama kalibiginya roho la mkewe, kamkamata kampapatua mpaka kamuua.
Fajaa ahlu lmar'ati, kesi ikawa kubwa, watu wazazi, familia ya upande wa mwanamke imekuja juu kwa sababu mtoto wao ameuliwa kifo cha kinyama na mwanamume huyu. Fakatalu zauja, nao ili walipize kisasi ikabidi wamuue yule mwanamume. Nafsi mbili bariatani, hazina makosa, zimeondoka duniani kwa upuuzi wa mpuuzi mmoja. Sio nafsi mbili hizo tu, lau kwamba mambo yameishia hapo. Wa waqaa alqitalu baina alqabilataini, ikawa sasa yametokezea mapambano makubwa ya vita, kumwagana damu baina ya makabila mawili. Watu wa mume wanasema ndugu yetu kauliwa bila ya kosa lolote na watu wa kabila lile, na watu wa mke wakasema tumevinjari kwa sababu katuulia mtu wetu na sisi tutapambana na nyinyi. Vita vimeendelea, mfitinishaji yuko pale anaangalia mambo yanavyoenda hivi, kasharidhika yeye nafsi yake, kasharidhika nafsi yake. Man aana ala qatli muslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametamka maneno mazito sana. Mtu yoyote atakayesaidia juu ya kuuawa Muislamu, walau bishatri kalima, hata kwa nusu ya neno, si neno zima, nusu ya neno atakalolitoa likasababisha ndugu yake Muislamu kupoteza uhai wake, ndugu yake Muislamu kupoteza mali yake, ndugu yake Muislamu kufarakana na mkewe. Waislamu wanaoelewana wasielewane, atafufuliwa vibaya mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na bahati mbaya watu wengi katika miji yetu hutumia vipindi kama hivi, uchaguzi unakuja huo, basi hutumia kufitinisha, kupeleka habari mbaya mbaya, huyo hivi, huyo huyo yumo, huyo huyo hivi, huyo, basi ili mradi watu wanadhurika na mambo yanakwenda yanaharibika. Ye nafsi yake ishatulia, kashapata kidogo hivi vijisenti viwili vitatu, nafsi imetulia, ndugu yake yuko ndani anateketea na anajua fika kwamba hayumo kwenye lile lililomsingizia. Falnattaqillah, na tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakuwa na salama yule atakayemsababishia mwenzio balaa duniani na akhera kwa sababu ya fitna atakayomtilia hapa duniani akapata kudhurika mtu yule. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، وارزق أهله من الثمرات برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.